Nawaambia jambo moja kwamba kuna mambo mengi na wewe ni miongoni mwa watu wanaoishi hapa duniani, lakini kuuhalisia unavyovifahamu wewe ni vichache sana, vingi ni vile ambavyo bado hauvifahamu, na unavyovijua vina nguvu chache au baraka chache sana. Usivyovijua ndio vina nguvu nyingi na vina baraka nyingi sana. Lakini pia unavyovijua vina amani, usivyovijua vina mamlaka kubwa ya kuharibu na kukuondolea amani ulionayo. Natamani leo Mungu akufanyie jambo jipya. Ili Mungu aweze kutenda kwako ni pale ambapo wewe mwenyewe binafsi unakuwa tayari kutendeka. Katika maisha, hata ukilalamika huwezi ukapata msaada. Umelalamika mara ngapi? Shida zako umewaeleza wangapi? Na ni wangapi wamekusaidia? Umeumwa mara ngapi? Wangapi wamekuja kukuponya? Unateseka kwa mambo mangapi? Wangapi wamekuja kukupa faraja? Mwamini Mungu tunayemwabudu anaweza kufanya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki mmekigeuza kiko hivyo, kinatakiwa kikae hivi, lakini sasa yeyote yule aliyekishika anaweza kufa muda na wakati wowote. Ndio hiki hapa kilivyo, na kila aliyekishika tayari kiko kwenye mwili wake. Hiki kililetwa nyumbani kwako saa 6:12 usiku siku ya Jumatano. Kwa hiyo kimekuwepo kuanzia siku ya Jumatano mpaka leo, mlikuwa mnakipita, lakini jana sasa ndo kikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kina jina lake, hakiitwi hivi msalaba, huu sio msalaba. Hiki kinachukuliwa kutoka kwenye kaburi la mtu ambaye aliumwa kuanzia miaka 7 akiwa ni mgonjwa tu anaumwa. Ni msalaba ambao, ni msalaba wa mtu uliokuwa umechomekwa kwenye kaburi la mtu ambaye aliumwa miaka 7 bila kupona. Sasa ndio kikatengenezwa hiki hapa.
Mama, unakaa wapi? Aliyekileta.
Mimi nakaa Mwanalila Mbande.
Unaishi na nani?
Mimi naishi na watoto wangu watatu na shemeji yangu na mume wangu, ila mume wangu hakai hapa.
Anakaa wapi?
Yeye anakaa Makumbusho, anakujaga tu kwa kila wiki.
Makumbusho anafanya nini?
Makumbusho amepanga chumba kutokana na kazi yake ilipo.
Sasa hiki tayari kimeshatengeneza, kiko kwenye mwili wako, kiko kwenye mwili ya watoto, kiko kwenye mwili wa mume wako, kimeshaingia kwenye mwili wa Pastor Selina, na yeyote yule ambaye umempa amekishika tayari. Hiki ukipata ugonjwa kutokana na hiki, lazima unakufa, hauwezi kutibiwa kwa njia yoyote ile, iwe ni hospitalini au njia ya mganga kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu bilionea njoo kifungue. Fungua taratibu, alafu utakitoa. Naona kimefungwa na kamba ngapi? Naona hii ndiyo sehemu ambayo ilikuwa imechimbiwa kwenye kaburi. Hii ndiyo sehemu ambayo ilikuwa imechimbiwa kwenye kaburi, na mtu ambaye msalaba wake huu umechukuliwa, kaburi lake liko mkoa wa Ruvuma. Alikufa au alifariki tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1994. Lakini wale waliokusudiwa juu ya hii, wa kwanza anaenda kufariki mwaka 2021 tarehe 14 mwezi wa 7, ndio mtu wa kwanza. Lakini hiki hakipo kwa huyu tu ambaye amekileta. Huu tutawaambia jina lake baadaye. Tayari umeshatumika kuua watu 1974. Watu 1974, na tayari umetumika kutengeneza watu ambao wamekuwa vichaa 126.
Umeshaua wajawazito 98. Umeshaua watoto wale wanaokufa wanatolewa ndani ya tumbo 374. Umeshaua watoto kwa kuwafanya ndondocha, yaani wale ambao wanasemaga kwamba wanapatwa na ugonjwa wa degedege au mifupa imeshindwa kuwa imara au mtoto ameshindwa kuongea. Hao ndo idadi yao wanaiona haitulii. Idadi yao haitulii kwa sababu wengi wapo wanatumika kwenye maduka, wanatumika kwenye biashara, wanatumika kwenye mabaa, wanatumika kwenye maeneo ambayo watu wana biashara kwa ajili ya kuvutia zile biashara za watu. Lakini hiki mnachokiona kimevunja ndoa 3721. Kimevunja ndoa 3721. Kwa hawa waliopelekewa, kilichokuwa kinakwenda kutokea kwao, kwanza ni kuvunjika kwa ndoa, kufariki kwa mtoto mmoja, kufariki kwa mama na baba kupata ajali. Lakini mbali ya baba kupata ajali, tayari mume wake huyu kuna ugonjwa anaumwa. Mume wako ameshakwambia nini anaumwa? Hebu mlete hapa. Dada, mume wako ameshakwambia kuna ugonjwa anaumwa? Dada, mume wako ameshakwambia kwamba kuna ugonjwa anaumwa?
Hajaniambia, lakini mimi najua tu anaumwa magonjwa tofauti tofauti. Kuna kipindi nilizaa mtoto akafika miezi 7, yule mtoto akafa tu alfajiri saa 11 hajaumwa. Kuna siku nikalala nimeota mtoto wangu ananiambia, mama usilie, mimi nimewekwa sehemu nafanyiwa biashara kwenye maduka, kwenye mashamba, lakini uhalisia wazazi wangu wakanikatalia, hakuna aliyeamini. Huyo mtoto wa degedege ni naye.
Nyumbani kwako una mtoto degedege.
Baada ya kumzaa, nilizaa mtoto wa kwanza ambaye sikuzaa na huyu baba, huyo wa kike uko form 2. Nikamzaa huyo marehemu, nikaja kuzaa huyo mwenye degedege, nikamzaa huyu mwingine wa mwisho. Kwa hiyo mwenye degedege ndio kutoka huyo aliyefariki.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye yuko kidato cha pili simuoni. Simuoni. Kwa bado siku tu ndo zinahesabika, kusudi lao litakuwa linatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona tayari ndani ya familia ya huyu mama anasema kuna mtoto anaumwa degedege yupo, na kuna mtoto alishapata kifo cha ghafla, lakini mama akawa anaonyeshwa yule mtoto yuko sehemu anatumika kwa ajili ya biashara. Na hicho ambacho huyu mama alionyeshwa ni kweli, kwa sababu mtoto huyu yuko Arusha ndiko anakotumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi tunawaambia kila siku, msiyoyajua ni mengi kuliko yale unayojua. Kwenye kaburi la huyu mtu Imeshapandwa mara 12. Mara 10 na ngapi? 12. Lakini kila msalaba unaopandwa unakwenda unachukuliwa kwa ajili ya kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutalishughulikia baadaye. Haleluya. Tutalishughulikia baadaye. Maana lazima tuchome hapa sasa hivi. Bilionea akatafute kabisa kwa watume vijana wadogo manabii. Walete, nenda nao uvunje vunje, au uchukue panga uje uvunje vunje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mimi ni mshindi. Mungu wangu ni mshindi. Kila saa na kila siku nitazidi kuwa mshindi. Damu ya Yesu imeshanifunika. Kila madhabahu ya kuzimu haitafanya kazi kwangu. Kwa jina la Yesu. Amen. Hebu simama juu kwa ajili ya hiki kinachoendelea. Ni huyo mtu aliyefanya hili jambo. Ni wapo jumla ya watu 12. Kwa jumla ya watu 12. Sasa tuamue sisi tuwaongoe, tuwaombee huko waliko, wamjue Mungu, waokoke, waendelee na maisha, au tuwaombee huko waliko wafe. Sijakusikia vizuri, sijakusikia mara ya mwisho. Sema wafe. Sema tena wafe. Yaani kuna sauti ambayo ukisema na wasikia malaika wanabeba ujumbe. Sema wafe. Sema tena wafe. Dada uliyeleta njoo simame hapa madhabahuni. Kitu kingine ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwake ni kutengeneza tena mtoto mwingine ambaye na yeye angeweza kuwa ndondocha kwa ajili ya kwenda kufanyia biashara.
Mbona umekaa mbele ya kamera?
Na mnawaona, alafu bahati mbaya ni kwamba mmoja ni ndugu yake, ni ndugu wa karibu kweli kweli. Narudia tena, ni ndugu wa karibu kweli kweli. Jamani, ni ndugu wa karibu kweli kweli. Kwa nini tusimsamehe? Dada, mmoja ni ndugu yako wa karibu kabisa. Naposema ndugu wa karibu ni ndugu wa karibu, na amekuwa pia akikusaidia sana. Sasa tuambie, afe au aokoke amjue Mungu?
Naomba tu afe, katutesa sana.
Unajua mtoto ambaye ana degedege usiombe ukawa naye, sikia kwa mtu mwingine. Kuanzia leo, ishara na kazi yoyote ya makaburini haitafanya kazi kwangu. Kazi yoyote au manuizo yoyote yaliyofanyika makaburini kuanzia leo hayatafanya kazi kwangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila agano la kuzimu lililoanzia makaburini halitafanya kazi kwangu, kwa jina la Yesu. Kuanzia hivi sasa, kusudio lolote lililowekwa katika agano hili kwa mtu yeyote aliyekusudiwa, aliye hai na anayeumwa, kuanzia hivi sasa halitafanya kazi tena, kwa jina la Yesu.